Kila kijiji kuna polisi? Hivi tunashindwa kweli kudhibiti watu ambao wanakuja kuleta madhara nyumbani kwetu?
Akizungumza na wananchi wa kijiji cha Nyarutanga, afisa uraghibishaji taasisi ya Under the Same Sun, Seif Kondo, amewataka wananchi kuwa walinzi dhidi ya watu wenye ulemavu wa ngozi ili wasidhuriwe na watu wenye imani potofu.
Tukisema kwamba tunataka walinzi watoke polisi, tunakosea, kwa sababu polisi wako wangapi dunia hii? Wengi wachache? Hivi kila kijiji kuna polisi? Hivi tunashindwa kweli kudhibiti watu ambao wanakuja kuleta madhara nyumbani kwetu? Ndugu zangu, tunashindwa kweli? Kama tunashindwa, basi hata kelele tupige. Tumepiga hatukupiga? Naomba mniitikie, tumepiga hatukupiga? Rose ameita hakuita? Tumefanya nini? Hivi hamuoni kwamba tuna sababu ya kubadilika?
Mzee Nasolo Msingili ni mmoja wa wahanga wa unyanyasaji wa matukio ya kikatili ambaye ni mkazi wa kijiji hicho aliyekatwa mkono na watu wasiojulikana mwaka 2017, akaeleza hali halisi ya maisha yake ambapo amesema maisha yake ni magumu kutokana na kushindwa kufanya kazi na kumtegemea mkewe.
Bado matatizo, lakini sio kama mwanzo. Sababu nikiinua hivi sehemu hizi nauma. Mpaka sasa kuna wadudu wengine wale wananizuru mpaka mwili wangu nani vipele vipele kunguni. Nyumba yenyewe nayolala hiyo bwana, nyumba ya kitanda kile cha mbao, mbao ya nini kama upango na anikia nyama vile.
Kwa upande wake mwenyekiti wa kijiji hicho Said Mohamed amelishukuru shirika hilo kwa kutoa elimu kwa wananchi.
Shukrani zenu kwa upande wenu kwa kutoa mafunzo haya hadharani. Kila mmoja ametoka na jibu ambalo tayari nyuma alikuwa halijui. Nyuma kweli watu walikuwa hawajui kwamba albino ni mtu ambaye anastahili kuungana na watu wengine, lakini kwa kupitia mafunzo yenu na kwa kupitia maelekezo ya kutosha, naamini sasa hivi hata kama albino atakuwa ananyanyaswa na mtu, tutashirikiana naye mpaka tumuokoe ndugu yetu.
Maadhimisho ya kuongeza uelewa kuhusu ualbino yameanza kuadhimishwa Juni 11 na yanatarajiwa kufikia kilele chake Juni 13 yatakayofanyika katika uwanja wa Jamhuri Manispaa ya Morogoro, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu. Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Mwajuma Rambo wa Ngwenje TV.